Zari the Boss Lady kutokea pale South Africa ameweza kufikisha jumla ya followers kupitia ukurasa wake wa Instagram, jumla ya followers milioni 10, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuweka rekodi ya aina yake. Sasa unajua kinachotokea huko ni nini? Ni kwamba watu wameanza kuleta maneno, lakini pia wengine wanasema kwamba Zari amefikisha idadi hiyo ya followers baada ya kufanya kazi, lakini kingine ni kwamba hajatumia kiki ya aina yoyote, au sio? Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Zari kufikisha followers milioni 10 kwanza ni kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Zari kufikisha followers hao imeleta sura nyingine mpya kabisa, au sio? Na tunaona hata timu yake, timu Zari, wameweza kuposti hicho kitu, na tunaomba hapo unisikilize kwa makini. Je, Zari kufikisha followers milioni 10 au sio? Je, amepata followers hao kwa kiki au bila kiki? Kwa sababu tunaona kuna mambo mengi yameweza kutokea. Mfano tunaona issue nzima ya mtoto wake wa kiume kujihusisha na vitu fulani na vitendo fulani ambavyo kwa utamaduni wetu wa Kiafrika tunaona kabisa kwamba amekosea, au sio? Lakini pia tunaona wengine wanamtetea, wengine wanampinga. Sasa wakaandika bila kiki na kuweka ua la rose. Sasa mwingine akaandika bila photoshoot. Hapa sasa photoshoot ndugu zangu ni kwamba anamaanisha kwamba hapigi photoshoot kama Hamisa Mobetto, au sio? Mwingine akaandika bwana bila kujibinua, yani amepata followers hao bila kujibinua. Sasa bwana hii mishale yote bwana inamhusu Pugi. Mwingine akaandika twende photoshoot. Mwingine akaandika The Hives we are growing, au sio? Sisi tunaendelea kukua, au sio? Mwingine sema akaandika the winning team. Mwingine akaandika kwamba wala kutumia nguvu, yani hajatumia nguvu, ametumia akili. Mwingine sema mbona wamepungua sioni, au sio? Mwingine sema ni kweli wamepungua, sasa kwa nini it's still 10M, 10 million. Mwingine sema without same thing big coming, kwamba without something big coming, bila kusema kwamba kitu kikubwa kitakuja hapo baadaye, kitu kikubwa. Mwingine akaandika wengine wanafikisha milioni 1 wanafanya sherehe, au sio? Yani wengine wanafanya wanafikisha viewers milioni 1 na wanafanya sherehe. Mwingine akaandika bila kigodoro, bila kuinua tako. Mwingine sema bila kufanya free promo, au sio? Mwingine akaandika finally we are here, I'm happy. Mwingine akaandika yake kama maoni yake kwa kuweza kupiga makofi, na wengine wakaweka emoji za makopa. Sasa katika peji ya Instagram ya Zari tunaona ameweza kufikisha followers hao na jumla ya posti ambapo waliweza kuscreenshot kuwa ni jumla ya posti 1300, au sio? 1290 zinaelekea 1300, lakini tunaona aliwa follow ni watu 10 pekee katika ukurasa wao wa Instagram, ukurasa wake wa Instagram. Na hii inaashiria kabisa kwamba Zari the Boss Lady inaonekana kabisa kwamba ameweza kuwabwaga wasanii wengi, lakini pia ameweza kuweka rekodi ya aina yake. Sasa ni kwamba kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuweka rekodi ambayo watu wengi wanategemea sana kuifikia. Mfano tukiangalia katika siku za hivi karibuni tunaona kumekuwepo na competition, au sio? Competition kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto, Tanasha pamoja na Wema Sepetu. Nazungumzia wapenzi au wachumba wa zamani wa Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba kufikisha followers hawa tunaona kuna vitu vingi sana amevifanya, ikiwemo kuwasaidia watu wasiojiweza, ikiwemo Kuwa pamoja na kuwa karibu na Diamond. Kingine ni kuwa ambassador katika makampuni mbalimbali. Kingine ni familia yake Tiffah, as you know kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini kingine safari zake kuja Tanzania na kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram ambako tunaona kumekuwa na gossip kadha wa kadha. Sasa katika hizo gossip ni kwamba unaambiwa kwamba katika hizo gossip ambapo zinamzungumzia Zari ni kuhusiana na yeye kuwachamba watu wengine kuhusiana na yeye kuwa karibu na Diamond. Lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona yeye mwenyewe ameonekana kuwa kimya, pengine waga wajibu, lakini kuna wakati amekuwa akiingia katika mgogoro na Mange Kimambi. Mange Kimambi ambaye anajiita dada wa taifa ana jumla ya followers milioni 6.1, yani milioni 6 na laki moja katika ukurasa wake wa Instagram, huku akizidiwa followers 390,000, au sio, 390,000 na Zari. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuwapita hawa wengine. Lakini bila kusahau ninaweza nikaangalia pia katika page ya Hamisa Mobetto, yeye ana jumla ya followers milioni 8.9 akiwa amezidiwa followers milioni 1 na laki moja, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Hamisa amezidiwa followers milioni 1 na laki moja tu na Zari, na hii inaashiria kabisa kwamba Hamisa Mobetto anamsogelea karibu Zari the Boss Lady. Lakini ukija kwa Tanasha tunaona kabisa kwamba Tanasha yeye bado na milioni 3, sio mbaya, milioni 3.4, ambapo kama milioni 3.4 maana yake anazidiwa followers laki sita na sitini, au sio? Yaani milioni 6 na laki sita, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri. Sasa tunaona yeye Tanasha hajaanza muda mrefu sana, na hata posti zenyewe ziko 95 ukitofautisha na Zari the Boss Lady, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari amewapita mbali sana, lakini pengine labda kuanza kutumia mitandao ya kijamii kwa muda mrefu. Lakini yule hasimu wake ambaye watu wengi wamekuwa wakifanya competition naye, Wema Sepetu ana jumla ya followers milioni 9.2, ana jumla ya followers milioni 9.2, milioni 9 na laki mbili, akiwa amezidiwa followers laki nane tu, laki nane pekee. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kumfanya anajiita Tanzania Sweetheart ni kwamba tunaona kiki kidogo siku hizi zimepungua, lakini endapo angekuwa na matukio ya hapa na pale, angekuwa labda na scandal au pengine labda pengine issue yoyote ambayo ingeweza kutokea au labda kiki yoyote, basi angeweza kufika mbali na hata kumpita kabisa, kumpita Zari, kwa sababu kwa muda mrefu tunaona yuko kimya, lakini pia tunaona wala hana mambo mengi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona amepungua, amekaa kimya, kwa hiyo tunaona hata ni tofauti na zamani. Kwa hiyo tunaona Tanzania Sweetheart amezidiwa followers 800,000. Kwa hiyo maana yake tuseme kitu kimoja kwamba kwa hawa baby mamas wa Diamond, au sio? Tunaona kiukweli hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumfikia Zari. Lakini mastaa wengine ambao wana followers wengi ni Shilole ambaye ana followers milioni 8.6. Huyu ni musician from East Africa, Tanzania na restaurant owner Shishi Food. Unaweza kumuita hivi Shilole, au sio? Kwa hiyo tunaona huyu mpika biriani naye pia yuko vizuri sana na followers wengi. Diamond Platnumz bila kumsahau jamani. Diamond Platnumz ana jumla followers milioni 13, milioni 13.7, milioni 13.7 akiwa amewazidi mahasimu wake wakubwa, Wizkid, au sio? Wizkid unaweza kumuita hii, oh yes, Wizkid naye pia na milioni 13, wamelingana na Diamond. Lakini naangalia Burna Boy Gram, ambaye ana jumla ya followers milioni 8, akiwa amezidi hadi Zari. Tunaangalia pia Davido. Davido naye pia Ana jumla ya followers, huyu ndo anaongoza sasa. Ana jumla ya followers milioni 22. So drop comment yako kuhusiana na Zari kuwapita Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.